Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima, karibu sana kwenye akaunti yangu ya YouTube, na kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho na maombi haya pindi ninapoyaweka hapa. Hongera sana kwa siku ya pili ya kufunga na kuomba. Tuna miongozo miwili na huu ni mwongozo wa kuombea ndoa yako kwa siku ya pili. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuomba kwenye maombi yote ya jumla. Leo siku ya pili tunaombea mipango, tunaikabidhi mipango yetu ya mwaka 2025 mbele za Mungu, tunaiombea. Kwa hiyo wakati unaombea mipango yako, unaweza ukaombea na ndoa yako pia. Na leo siku hii ya pili tunakataa vifo vya kabla ya wakati kwa wenza wetu. Kataa kifo cha mapema kwa mwenza wako. Siku ya pili ya kuombea ndoa yako. Kataa kifo cha mapema kwa mwenza wako. Nikwambie kitu tu kwamba shetani yeye hataki ndoa. Ndoa yoyote ile idumu. Hataki, kwa sababu mpango wake siku zote ni kuharibu ndoa. Kwa namna yoyote ile, na namna nyingine ambayo anaitumia ni kumuondoa mmojawapo kati ya mume au mke. Kwa hiyo adui yeye hapendi ndoa. Shetani hataki ndoa yoyote idumu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mpango wake siku zote ni kumuondoa. Adui ana mbinu nyingi za kushambulia ndoa. Akishindwa hizi na hizi, kwa hiyo anakuja kutaka kuondoa uhai wa mwanaume au mwanamke, mume au mke mmoja wapo. Mwingine abaki mjane, aidha mwingine abaki mgane. Kwa hiyo unapaswa kutambua hilo. Unapoingia kwenye ndoa ni kwamba unakwenda kinyume na shetani. Kwa hiyo anaweza kuruhusu vita nyingi za kushambulia. Kwa hiyo ndoa yako ikishakuwa tena ni ya kimungu, mnamjua Kristo, yenye kufuata misingi ya neno la Mungu, siku zote ni tishio kwa shetani. Ndiyo maana mara nyingi adui hutaka kuwasambaratisha kwa namna yoyote. Adui anafahamu mtapata watoto, mtawalea katika misingi ya kimungu, na watoto wakishakuwa kwenye misingi ya kimungu watakuwa ni tishio kwa shetani. Kwa hiyo adui anafahamu unaandaa kizazi ambacho kitakuwa ni tishio kwake, lazima aipige hiyo ndoa. Ndio maana mara nyingi unaona ndoa za watumishi wa Mungu, ndoa za wachungaji, mara ndoa za zinapigwa vita sana. Kwa sababu gani? Adui anafahamu watu hawa wakiweza kuwalea watoto hawa vizuri, wataandaa watu ambao watakuwa ni tishio katika ulimwengu. Kwa hiyo lazima ndoa yako ipigwe vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombea ndoa yako, mwambie Mungu, mume wangu, mke wangu, yani mwenza wako hata kufa na kukuacha wewe mjane ama mgane. Utaomba kwa kufuata mwongozo huu. Na mwongozo, jambo la kwanza, kataa roho ya mauti kwa mwenza wako. Kataa kwa mzigo roho ya mauti kumfuatilia mwenzako. Mwambie Mungu kwamba naomba utupe umri mrefu na tuzeeke pamoja. Hakuna kumwacha mwenza wako akiwa ni kijana. Mwambie Mungu, sitamwacha mke wangu akiwa ni kijana, sitamwacha mume wangu, tutazeeka pamoja. Mwambie Mungu, tutazeeka pamoja tukiwa tumeona vijukuu na vitukuu, tumeshalitimiza kusudi la Mungu la kuumbwa kwetu. Utalala, sio kuondoka kabla ya wakati, sio kuondoka kwa mpango wa adui. Hapana. Watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya mpango wa shetani. Adui anawashambulia na kuangamiza. Kwa hiyo usiposimama imara kuombea ndoa yako, usiposimama imara kuombea mke wako, kumwombea huyo mwenza wako, adui lengo lake ni kutaka uhai wa huyo mwenzako. Kwa hiyo kataa roho ya mauti. Ukisoma Zaburi 33 mstari wa 19, Biblia inasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Zaburi 118 mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kiri ushindi, mtaje huyo mke wako, mtaje kwamba fulani hautakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo ya Bwana. Mtaje kwenye majina yake, muombee. Unaweza ukamwombea asubuhi, ameamka anakwenda kazini, unamuombea. Mungu, namuombea mke wangu, namuombea mume wangu, nakataa roho ya mauti kwake, nakataa roho ya magonjwa kwake, kwa jina la Yesu. Unamtamkia maneno mazuri, unamuombea, unamshika mkono. Kama yuko mbali, unaweza kushika nguo zake, unaweza kushika picha yake, unamuombea kwa imani katika jina la Yesu. Unamuombea kwa imani na inakuwa. Usiogope. Huenda adui anakutisha. Umeingia kwenye ndoa ambayo wanaume huwa wadumu kwenye ndoa. Unasikia akioa tu lazima afe. Zipo ndoa za hivyo kwamba lazima tu akishafunga ndoa lazima afe, au ukishamuoa huyo mwanamke lazima huyo mwanamke afe. Usikubali kutishika. Sema kama walikuwa wanakufa watakuwa ni hao, sio mke wangu, sio mume wangu. Omba. Kama huo ugonjwa ulikuwa unaitesa familia yao, sio hapa kwangu. Omba. Amka, omba. Sema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo omba kwa mzigo katika jina la Yesu kwamba roho ya mauti haitamuweza mwenza wako. Jambo la pili, kataa roho za magonjwa kwa mwenza wako. Adui akiona hawezi kukutoa kwenye hii dunia au kuvunja ndoa yako kwa namna nyingine, basi hukuletea magonjwa kwenye ndoa yako. Mnajikuta kila siku, kila wiki, mwezi na mwaka, nyie ni wa kushinda tu hospitali. Hakuna kitu kingine mnafanya, ni hospitali tu. Ukiona hivyo sio dalili nzuri. Unapaswa kusimama imara kwa kukataa roho za magonjwa kufuatilia maisha ya mwenza wako, maisha ya familia yako. Isaya 53:5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yake, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu kupigwa pale msalabani ni kwa ajili ya uponyaji na wa afya yako. Hivyo mwamini Mungu kuwa atamuepusha na kumponya mwenza wako na magonjwa yote. Unaona? Kwa hiyo unaweza kufanya maombi haya kwa kumwombea mwenza wako moja kwa moja, kwa kumwekea mikono kichwani, ukashika nguo yake au picha yake, itakuwa vyema zaidi. Kwa hiyo usiogope. Adui anaweza ukashangaa mmeingia kwenye ndoa, kila kutwa nyie ni magonjwa, si watoto, si nani, ni magonjwa tu. Kataa huo mpango, kataa huo mpango. Sema pesa zangu hazitaishia hospitalini. Mwaka 2025 pesa zako zisiishie hospitalini, zisiishie kununua dawa, bali Mungu akuponye na muwe na afya njema. Ukisoma Isaya 54:17, Biblia inasema hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Hakuna silaha yoyote watazitengeneza, watayaandaa hayo magonjwa, watatuma hiyo mauti, lakini kwa sababu sio mpango wa Mungu kwako, haitafanikiwa. Wataandaa silaha hizo, lakini Biblia inasema hazitafanikiwa kwako. Sio kwamba hawataandaa, wataandaa, wataandaa, wataenda kwa waganga, watakuchawia, wataenda kukuloga, lakini hawataweza. Wakikutaja tu huko wanaungua, kwa sababu unaye Yesu ndani yako, kwa sababu unazo nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo kataa kwa jina la Yesu kwamba hakuna silaha yoyote Mbaya iliyotengenezwa na adui itakayoniweza. Tangaza kwamba hakuna mpango wa adui utakaofanikiwa juu ya mwenza wako. Zaburi 91 mstari wa 16 nasema, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Omba kwamba mwenza wako atapewa maisha marefu na ulinzi wa kimungu katika jina la Yesu. Naomba nikuombee, lakini upate muda wako pekee. Mimi hapa nakupa tu mwongozo. Hakikisha unatenga sio chini ya saa moja, unaomba, unamwambia Mungu kwa habari ya mwenza wako, kwa habari ya maisha yako, unamtaja huyo mwenza wako, unaomba. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, sante kwa saa hii njema na muda mzuri. Namuombea ndugu yangu huyu anayenisikiliza, huenda wamekaa pamoja mume na mke, ninawaombea wote kwa pamoja. Yeyote anayenisikiliza, Mungu wa mbinguni, kwa majina ya mwenza wake ninamuombea Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti, nakataa kifo cha mapema, nakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kifo cha mapema kwa mwenza wake, ninakataa kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti. Yeyote anayenisikiliza mahali hapa, ninamuombea nguvu mpya, nguvu mpya ya kusonga mbele ambayo haitasimamishwa na mauti kwa jina la Yesu. Hatakuwepo mgane wala mjane kwenye hiyo familia kwa jina la Yesu. Natamka umri mrefu utawashibisha, umri mrefu utawashibisha, umri mrefu katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mauti. Ewe roho ya mauti, na kuamuru ondoka, mwachie mume wa fulani, mwachie mke wa fulani kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mwenza wake, mwachie huyo mwenza wake. Ewe roho ya mauti unayemfuatilia kwa njia ya ajali, unamkosa kosa na ajali, ewe roho ya mauti unayemfuatilia kwa njia ya magonjwa, na kuamuru sasa umwachie huyu ndugu, umwachie huyu ndugu katika jina la Yesu. Umwachie huyu ndugu, umwachie huyu ndugu. Yakatalabo zeketelebo rakatalabo yazukatalabo reketelebo. Natamka nguvu mpya, natamka uweza mpya. Yakatalabo zeketele rakusatalabo yakatala. Naachilia nguvu mpya, mpe nguvu mpya. Roho ya mauti ondoka kwa huyo mtu, roho ya mauti ondoka kwa huyo mtu. Zeketelebo yakata rezeketelebo. Naamuru sasa nguvu mpya, naamuru uzima kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ondoka kwa huyu mtu, roho ya mauti ondoka kwa huyu mtu. Huenda mwingine mwenza wake yupo kitandani amezidiwa, natamka nguvu mpya, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu namfungua, Mungu namponya huyu ambaye mwenza wake amelala, yuko hoi, anaumwa. Mungu wa mbinguni, natamka uponyaji right now, right now, uponyaji right now. Anakwenda kupokea, anakwenda kupokea, unakwenda kumponya. Mungu wa mbinguni, natamka uponyaji, natamka uponyaji. Mungu namfungua, Mungu namfungua, Mungu namwezesha katika jina la Yesu. Mungu namfungua, Mungu namfungua katika jina la Yesu. Ewe roho ya magonjwa na kuamuru ondoka, mwachie huyu ndugu, mwachie mwenza wa huyu mtu, na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya magonjwa ondoka, mwachie huyu mtu. Ewe roho ya magonjwa ondoka, mwachie huyu mtu katika jina la Yesu. Ewe roho ya magonjwa ondoka, mwachie huyu mtu. Roho ya mauti ondoka, mwachie huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru haya, mwachie, haya mwachie, haya ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu asante, namwombea huyu ndugu. Mungu nawawezesha hawa wanaonisikiliza, mume na mke wake. Mungu wape umri mrefu, wazeeke pamoja, wazeeke pamoja. Mungu wasaidie, wazeeke pamoja. Mungu watie nguvu, wazeeke pamoja. Mungu wasaidie, Mungu watangulie, Mungu wapiganie, Mungu wawezeshe katika jina la Yesu. Nakataa kifo cha mapema, Haijalishi ya kwamba kwenye familia zao ikifika miaka fulani lazima mtu afe, na kataa, haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, kwamba ikifika miaka 40, miaka 45 ugonjwa fulani unawafuatilia. Haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, katika jina la Yesu. Kila silaha iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwazuru haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuwazuru hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Mungu awezeshe, Mungu atie nguvu, Mungu awezeshe, rejesha upendo ndani yao, waendelee kupendana. Roho ya mauti hauna nafasi, roho ya magonjwa hauna nafasi katika jina la Yesu. Mungu awezeshe, Mungu atie nguvu, Mungu awezeshe, wape nguvu ya kuendelea mbele, wape nguvu ya kusonga mbele, wape nguvu ya kupendana. Roho ya magonjwa, roho ya mauti haina nafasi. Nakemea roho za ajali, nakemea roho za ajali. Mungu walinde wanapotoka, wanapoingia, Mungu tawalinda. Na mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa ushindi kwao, hata kuwepo mtu wa kufa kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Hata kuwepo mjane wala mgane kwa jina la Yesu. Mungu wape nguvu mpya, wape nguvu mpya, wawezeshe, watangulie. Mungu wa mbinguni, hawatakufa bali wataishi, nao watayasimulia matendo makuu ya Mungu. Hawatakufa bali wataishi, nao watayasimulia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu wawezeshe, Mungu watie nguvu, wape umri mrefu, wazeeke Mungu, waone vijukuu na vitukuu, wape umri mrefu, wape miaka iliyoshiba, wape miaka iliyoshiba katika jina la Yesu, miaka iliyoshiba juu yao, miaka iliyoshiba juu yao katika jina la Yesu. Na achilia nguvu mpya, wape nguvu mpya, wape nguvu mpya katika jina la Yesu. Roho ya mauti haina nafasi, roho ya mauti haina nafasi juu ya huyu ndugu anayenisikiliza. Roho ya mauti haina nafasi juu ya huyu mwenza wa mtu fulani anayenisikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka nguvu mpya. Mungu wape umri mrefu na kataa vifo vya mapema kwao katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wape miaka iliyoshiba, wape miaka iliyoshiba katika jina la Yesu, wape miaka iliyoshiba katika jina la Yesu. Mungu atangulie, Mungu awezeshe katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru na muombea kila mmoja anayenisikiliza. Mungu mpe kuzeeka pamoja na mwenza wake katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, umeshiriki maombi haya mpaka mwisho, komenti hapo kwenye YouTube, andika kwamba nitazeeka pamoja na mwenza wangu. Komenti hapo, nitazeeka pamoja na mwenza wangu. Mungu akubariki sana.